Karibu sana ndugu wa channel ya Heavenly Music Production. Hapa tunajifunza kuhusu muziki mtakatifu na vifaa vinavyotumika kwenye muziki mtakatifu ndani ya kanisa. Leo tupo na
Frater Cyril Zoom OSB kutoka Basia Roho Mtakatifu Mvimo.
Leo anakufundisha jinsi ya kucheza ngoma. Huyu ni mtaalamu wa kucheza ngoma. Ngoma hata ziwe kuanzia 8, 10, yeye anachanganya. Sasa leo atakufundisha jinsi ya kucheza ngoma. Japo hapa zipo 4, atakufundisha hizo zilizopo, endani na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo atakufundisha. Blaza, tunaomba kwanza tutambulishie hizo ngoma, inaitwaje, hiyo ni nini, hiyo ni nini na hiyo ni ipi?
Asante sana. Hapa tuna ngoma nne. Mkono wangu wa kushoto kuna ngoma kubwa ambayo inatumika kama bass. Hizi zingine ni ngoma ndogo ambazo zinakuwa zimefumwa kwa namna tofauti tofauti ili kusindikiza huu mdundo. Kumbe katika upigaji hakikisha daima usipoteze mapigo kutumia mkono wa kushoto kwenye bass. Hakikisha usipotee mapigo unapokuwa unapiga wimbo wote ule.
Kwa hiyo hiyo hapo ndio kiongozi, hiyo ngoma kubwa.
Yes, hii hapa ndio inakuongoza kila kitu.
Okay. Okay. Hiyo ya kati inakuwa
Ya kati inaisindikiza hii ngoma kubwa zote. Zote ndogo zinasindikiza ngoma kubwa.
Okay.
Yes.
Sasa tunataka tujifunze kucheza, kupiga ngoma. Ni kupiga, sio kucheza.
Yes.
Kupiga ngoma, mapigo yako mbalimbali. Nyimbo zipo zimegawanyika kwa namna kama mbili hivi au tatu. Kuna 2 ya 4, 4 ya 4, zote ni kitu kinaendana, na kuna 3 ya 8 au 6 ya 18, 6 ya 16, zote zinaendana endana hizo. Kwa hiyo sasa nataka hapo wafundishe watu kupiga nyimbo, mfano nitajongea meza yako, hizo ni 2 ya 4 na 4 ya 4, zote humo humo.
Okay.
Kwa hiyo nataka upige mdundo wa namna hiyo, nitajongea meza yako. Yaani mtu ambaye anaanza kujifunza mwanzo angeanzaje? Alafu baadaye sasa tutachanganya, utapiga unavyotaka.
Okay, asante. Kwa mtu anaanza kujifunza wimbo mfano nitajongea meza yako, kwanza hakikisha mkono wa kushoto, kwa mimi ambaye natumia mkono wa kushoto una balance vizuri, usiwe mzito. Hakikisha mkono unakuwa active. Kumbe hakikisha unaweza kufuata kwanza beat. Hizi zingine ni mbwembwe, kadri unavyozidi kupiga ngoma mikono inapokuwa inazoea ndio unaweza kuchanganya sana. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuanza kujifunza, unaweza ukaanza hivi.
Bwana nipo. Okay. Na mfano wimbo mwingine labda ingekuwa Haleluya, haleluya. Hem, twende wimbo wa namna hiyo.
Wimbo wa hivyo vile vile. Hakikisha mkono wa kushoto haupotei beat kuu.
Okay, sasa tuimbe wimbo mfano labda wa kama hivyo hivyo 2 ya 4 4 ya 4, lakini imekaa kwenye mtindo wa rumba umechangamka. Mfano kila mtu natende kama alivyo. Mtu hapo ataendaje?
Kama nilivyosema mwanzoni, wimbo wote wewe unacheza na biti kuu basi. Hizo zingine tu ni mbwembwe.
Mbwembwe.
Kumbe hakikisha hata kama kila mtu, kumbe unaweza kufanya.
Okay, mtu niimbe alafu upige sasa, twende.
Yes.
Kila mtu natende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu natende kama alivyokusudia moyoni mwake. La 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 la. Maana Mungu humpenda mtu. La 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 la. Okay, kwa hiyo huyu bass ndio kila kitu.
Yes, huyu bass ndio kila kitu.
Hapo nimekuelewa vizuri sana.
Yes.
Sasa tucheze wimbo nyingine nani ambazo zipo kwenye beat ile ile 2 ya 4 4 4, lakini zina mahazi, yani zina mwendo tofauti tofauti. Mfano wimbo gani? Kama ule wimbo sasa ni wakati mzuri, talanda la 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 la, haya ndugu yangu Mkristo changamka, la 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 la. Dan dan da la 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 la.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nahisi unaelewa sasa eh? Asante kwa kufuatilia. Hapo tulikuwa tunajifunza kucheza wimbo ambao uko kwenye 2/4 4/4 na rumba ambazo zinakimbia. Basi tunakuja sasa kutengeneza biti ya namna nyingine.